Shalom shalom, mwana wa Mungu, ninakusalimu kwa jina la Mungu aliye hai. Ni matumaini yangu ya kwamba uko mzima kabisa na Mungu ameendelea kukutetea. Karibu sana katika seksheni yetu ya siku ya leo, na leo hii tukiwa tunaendelea na maombi yetu ambayo tunaomba kwa ajili ya malango ya mwaka huu. Na leo ikiwa ni siku yetu ya 14 mpaka siku ya 15, na prayer agenda inayotuongoza ni kuombea watu sahihi au wasaidizi wa hatima, kwa namna nyingine wanaitwa destiny helpers. Lakini ombi la pili ni kuombea afya. Kwa hiyo tunazo agenda hizo mbili tu. Kwani nakualika sana, jina langu ni Johanitha Jeremiah. Nakualika sana uweze kuomba mahala popote ulipo. Unaweza kuomba maombi haya mchana au unaweza kuomba usiku kulingana na ratiba yako jinsi ilivyo. Karibu sana na Mungu akubariki sana. Na kwa wakati huu basi nakwenda kushia vitu vichache na wewe ambavyo vitu hivyo basi vitaweza kukukumbusha jambo katika kuweza kuwaombea wasaidizi wa hatima au destiny helpers. Bwana Yesu asifiwe. Na mstari mkuu unaotuongoza ni kutoka kitabu cha Isaya sura ya 43 mstari wa 4. Tukisoma neno la Mungu linasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili ya maisha yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukisoma hapo utagundua ya kwamba ni mpango wa Mungu kabisa wewe uweze kuwapata watu, ni mpango wa Mungu kabisa. Na kitu cha kwanza ambacho ningependa niweze kukuambia ni ya kwamba Mungu anapokuwa amekuumba tayari kusudi alikwisha kuliweka na hatima yako ilikwisha kuamuliwa kabla wewe haujazaliwa. Ila unapozaliwa ndipo sasa unaanza kuishi, na unapoanza kuishi unaanza kugundua na kutafuta ni nini Mungu amekuwekea ndani yako. Na wakati ukiwa una mahusiano mazuri, basi Mungu anakuambia kabisa, nimekuita kuwa hivi, kufanya kazi fulani, kama ilivyokuwa kwa Yeremia, nimekuita kuwa nabii wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati ambapo Mungu anapokuwekea kusudi ndani yako, kuna resources ambazo unazihitaji ili uweze kufikia kwenye ile kusudi, uweze kuishi kusudi, na mwisho wa siku uweze kutimiza kusudi na uweze kufikia hatima bora ambayo Mungu alikuwa amekuandalia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kusudi lakini kuna hatima. Hatima ni ule mwisho kabisa ambao Mungu ameweza kukuandalia. Kwa mfano tukiangalia maisha ya Musa, Mungu amemuandaa aweze kufanya kusudi la kuwaongoza wana wa Israeli, na alifanya hiyo kazi, lakini hatima yake Mungu anamwambia nitakupeleka mpaka ile nchi unayoiona. Lakini hatuoni kama Musa alifika kule, lakini aliishi vizuri kabisa kusudi lake. Kwa leo hii wako watu wengi sana ambao hawajafika katika ile hatima ambayo Mwenyezi Mungu amewaandalia. Na watu wengine wengi hatima zao zimeharibiwa. Wengine wengi walishindwa kuweza kuzitambua. Kwa hiyo kuna vitu kadhaa ambavyo Mungu huwa anamwekea mtu ili viweze kumsaidia kuliishi kusudi. Vitu hivyo, kitu cha kwanza, Mungu anakuwekea uwezo. Anakuwekea uwezo, rasilimali ya uwezo. Hawezi akakupa kusudi ambalo hauliwezi. Hicho ni kitu cha kwanza. Ndio maana ukiangalia kati ya watu wote walio kufanya vitu vikubwa, Mungu ndani yao alikuwa amewekeza. Haikuwa inatokea bahati mbaya. Musa kuwaongoza wana wa Israeli haikuwa bahati mbaya. Mungu alikwisha kumwandaa, akampitisha kwenye mapito magumu ambayo yeye mwenyewe akajikuta anachukia maisha ya utumwa, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa muhanga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kitu cha kwanza, Mungu akuwekea ule uwezo. Lakini Mungu anakupa rasilimali. Na kati ya rasilimali ambazo Mungu anakupa, Mungu anakupatia nafasi. Kwa sababu kuwa na ile kusudi tu haitoshi, lazima upate nafasi ya kuweza kutimiza ile kusudi lako.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukifuatilia kama maisha ya Musa yalikuwa ni ya utofauti kidogo. Musa amekulia katika jumba la kifalme, alilelewa na yule binti Farao, binti wa mfalme. Kwa hiyo akaenda karibu kabisa na mfalme, lakini Mungu kuna vitu anamfundisha pale. Kwa hiyo Mungu anakupa nafasi ili kusaidia. Yaani kitu kingine, Mungu anaachilia watu. Mungu anaachilia watu walio sahihi wa kukusaidia kulibeba kusudi la kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila mtu anawahitaji watu sahihi watakaomsaidia kuweza kubeba kile cha kimungu ambacho kimewekwa ndani yake. Leo hii sitafundisha vitu vyote ambavyo Mungu atakuwekea ili utimize kusudi, vipo katika somo langu la vita ya hatima, ukisoma utaviona. Lakini leo hii nataka tuongelee habari ya watu sahihi au wasaidizi wa hatima. Wasaidizi wa hatima wanaitwa destiny helpers kwa sababu hauwezi wewe kutimiza kusudi lako peke yako, kusudi la Mungu peke yako. Kuna watu unawahitaji. Hata mwana wa Mungu Bwana Yesu alivyokuja, tunaona kuna watu aliwahitaji. Watu kama akina Yohana walimtangulia, wakaanza kutengeneza njia, na wakamtambulisha, wakambatiza. Lakini baadaye tunaona watu wengine anaoambatana nao, wanafunzi wake. Ilikuwa ni lazima wapate wale wanafunzi ili anavyoondoka hizi habari ziwafikie mataifa na ulimwengu mzima kwamba huyu mtu alifanya hichi. Na tunaona hicho kitu kilifanyika kwa hatua kubwa sana. Kwa hiyo kuna aina nne za wasaidizi wa hatima unazihitaji ili uweze kufikia kusudi la kwako. Aina ya kwanza ya watu unaowahitaji. Aina ya kwanza ya watu unaowahitaji wanaitwa divine connectors. Divine connectors hawa ni watu maalum ambao Mungu amewaandaa, ambao watakusaidia wewe kukutambulisha mahali mahali. Ni watu ambao yeye inawezekana asiwe katika ile position, lakini anaweza kukusaidia kufika mahala fulani fulani. Watu hao wanaweza wakawa ni wa kawaida sana, lakini anaweza akakusaidia na akakusaidia kumfikia mtu fulani au kufikia watu fulani kwa namna nyepesi kabisa. Kuna mtu mimi ninamfahamu kwangu, naona kabisa kwamba ninaweza hata nikampigia simu, naweza nikafanyaje nikaongea, lakini kwako ni changamoto kubwa sana. Wewe unaona kwamba huyu mtu nawezaje mimi kuongea naye? Kwa hiyo divine connectors wanaweza wakawa ni watu wa kawaida kabisa, lakini wanapokuja kwenye maisha yako atakusaidia kuweza kukufikisha mahala pale ambapo wewe ungepata ugumu sana. Hawa wanaitwa divine connectors. Kwa unavyoomba lazima uweze kuwaombea watu hawa ili ukutane nao, kwa sababu vitu vingi unafanya, vitu vingi ulivyo navyo vinawahitaji watu kama hao. Lakini aina ya pili ya watu ni people with influence, people with success, people with power. Hawa ni watu ambao tayari wao wenyewe wako kwenye nafasi, wapo kwenye, wana influence, wana mafanikio katika maeneo fulani. Maeneo yetu ya wito yanatofautiana na mahitaji yetu yanatofautiana. Kuna kitu wewe unakihitaji, lakini hicho kitu ambacho unakihitaji kuna mtu tayari amekwisha kukipita. Wewe uko kwenye industry fulani, wewe ni muimbaji, lakini kuna mtu tayari amekwisha kupita katika viwango vile. Unamuhitaji yule mtu ili aweze kukusaidia, na inawezekana labda anaweza hata akalitaja jina lako mahali fulani ukasaidika. Kwa hiyo unamuhitaji yule mtu ili uweze kwenda sawasawa au uweze kufanikiwa. Kuna vitu unaweza ukahangaika navyo miaka 5, lakini kwa mtu mmoja ni jambo la kupiga simu moja ukapata hicho kitu. Hawa watu wanaitwa people with influence, people with power, people with success. Hawa tayari wao wenyewe, yani ni direct, yeye haendi kuconnect na mtu na nini, lakini yeye direct ni kwamba anaweza akafanya hicho kitu, au anaweza akanyanyua simu yake moja na akaamuru jambo fulani lifanyike. Kwa hiyo ni watu wa kuombea sana, kwa sababu adui akikushindwa wewe anakwenda kuinua vita kwao. Unashangaa kuna uzito wa ajabu, watu ambao wangekuwa wakusaidia wanapingana na wewe kwa namna ambayo sio ya kawaida. Lakini watu wa aina ya tatu unaowahitaji, people with ability, people with potentials. Wakati wowote hauwezi ukaenda peke yako, hauwezi ukaenda peke yako. Kuna watu unawahitaji wakusaidie. Watu hawa wana potentials, watu hawa wana uwezo, wana karama, wana vipawa.
Ndipo hapo sasa, kwa mfano kama una taasisi yako, una ofisi yako, hauwezi ukafanya ofisini wewe mwenyewe ndio mkurugenzi, wewe mwenyewe ndio secretary, wewe mwenyewe ndio unawahitaji watu. Kwa hiyo ndio maana kuna watu ambao unaweza ukashangaa anaingia kwenye maisha yako, baada ya kuingia kwenye ile ofisi hata mauzo yenyewe hayaendi tena. Unashangaa mbona mauzo hayaendi tena, mbona vitu haviendi tena? Kumbe huyo huyo mtu ambaye uliye naye ndiye anayeleta changamoto. Kuna watu ambao hawajaandaliwa kufanya hicho kitu. Kwa lazima ujue namtumia nani, nani ni nani katika biashara. Kuna watu ambao tunatamani waende kuomba. Lakini aina ya nne ya watu ni wabebaji. Hawa ni wabebaji, watu ambao katika kundi hili tunawaweka wale watu wenye mapenzi ya dhati na hatima zetu ambao Mungu amewaandaa. Watu hawa ni watu wa karibu ambao wanakubeba katika kila hali na wanatamani kukuona wewe ukifanikiwa. Watu wa namna hii utakutana kuna wazazi wako, utakutana kuna mke au mume wako, ikiwa ni mke au mume sahihi ambaye Mungu amemkusudia. Kwa sababu kuna watu anaweza kawa yuko hata kwenye ndoa au yuko hata kwenye ni mahusiano, lakini sio sahihi ambao Mungu aliyekusudia. Kwa hiyo hapa nasemea mahusiano sahihi na mtu sahihi ambaye Mungu amekupatia wewe. Mtu huyu atakuwa na uwezo wa kubeba kilichoko ndani yako. Kwa hiyo hapa katika kundi hili utakutana na wazazi wako, mwenza wako, marafiki zako na watu wachache ambao Mungu anawainua kukuombea wewe mpaka waone kusudi la Mungu likitimia. Kwa habari hii tunaweza tukawaona watu kama akina Elisha alivyokuwa kwa Eliya. Unaweza ukamwona hata Yohana kwa Bwana Yesu. Unaweza hata ukamwona Haruni kwenye huduma ya Musa. Lakini unaweza ukamwona hata Elizabeth kwenye safari ya Mariam. Ni ya kwamba Mariam alimhitaji sana Elizabeth ili amsaidie, amshauri, amtie moyo. Hawa ni watu wabebaji, wanakubeba mpaka wahakikishe safari yako imefika. Na watu hao wanatoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunavyoenda kuomba katika maombi yako ni muhimu sana sana ufahamu ya kwamba Shetani hajawahi kuumba, hakuwahi kumuumba mwanadamu yeyote. Wanadamu wote wameumbwa na Mungu. Na kwa maana hiyo Mungu akihitaji kutimiza makusudi yake anawatafuta watu huku duniani, anawaweka ili wakusaidie kutimiza kusudi. Lakini shetani akihitaji pia kukuharibia wewe kusudi lako au hatima yako, hajawahi kuumba shetani, ila anawatafuta watu. Na ndio maana utashangaa kuna wakati unakutana na watu sio sahihi, watu ambao sio sahihi, kitu wanachokifanya kwenye maisha yako, wanakucheleweshea muda, wanakuletea maumivu, wanaharibu kile ambacho kiko ndani yako. Mtu akisha kucheleweshea muda, umekutana na mtu ambaye sio sahihi, atakucheleweshea muda na yule ambaye alikuwa sahihi hakutani naye, hata kama ni kwenye biashara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni msingi sana kuwaombea hawa watu. Lakini kitu kingine adui anakifanya ni kuweza kukufarakanisha na hawa watu au kukufanya kabisa usikutane nao, kwa sababu najua kuna mtu mmoja ukikutana naye, hii kitu ya miaka 5 ambayo unaitafuta itakuwa iko solved. Kwa hiyo anachokifanya ni kufanya kile anavyofanya ili ya kwamba usikutane na huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na hasa hasa ikiwa na yeye yule mtu sio muombaji, kwa sababu kuna watu yuko ana influence, ana nguvu, ana mamlaka, ana nini, lakini pengine sio muombaji sana, lakini Mungu amemweka kwa ajili yako. Kwa hiyo sasa wewe ndio unatakiwa uombe ili Mungu atengeneze mazingira ya kukutanisha wewe na yeye, ili aweze kubadilisha ile hatima yako au kufikia ile kusudi ambayo Mungu anakuwa ameamuru. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu cha tatu ambacho adui pia anakifanya ni kuweka uzito katika mioyo ya hawa watu. Yaani kuna watu wengine anaweza akasimama na akakupinga sana, lakini kimsingi yule mtu alitakiwa asimame akushike mkono. Akushike mkono. Leo hii nimeona watu wengi sana, anaweza akawa anafanya biashara fulani, anaweza akawa anafanya huduma fulani, ghafla anaibua ugomvi mkubwa sana na mwenzake mwenye huduma kama ile, bila kufahamu ya kwamba yule mwingine ana huduma nyingine na yeye ana huduma nyingine. Hakuna mtu anayeweza akaichukua huduma yako.
Sote ni walimu. Mimi naweza ikawa ni mwalimu wa vijana na wewe ni mwalimu wa vijana, lakini hakuna siku tutakaa tufanane sisi. Hatutakaa tufanane, tuna utofauti mkubwa sana. Mimi ni mwalimu na wewe ni mwalimu, lakini kila mmoja ameitiwa katika eneo lake. Wewe ni mwalimu katika kufanyaje? Kuwatia moyo vijana, kuwafundisha uchumi, kufanya nini? Kwa hiyo usipojua hilo, utashangaa unapambana na watu ambao unatakiwa ushikane nao. Kwa hiyo watu wengi sana leo hii wanapambana na watu ambao walitakiwa washikane nao. Anaona yule binti anaanza kufanya kitu fulani, anaona yule kijana, mbona anafanya kitu kama cha kwangu? Anaanza kumpinga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaanza kufanyaje? Kumpinga kwa hofu ya kwamba asije akainuka sana, asije akanipita, asije akafanya hivi. Kumbe hakuna kitu chochote ambacho yule mtu hata akifanya kwa namna gani bado yuko katika kusudi la kwake. Na wewe utainuka na kitu hicho hicho, lakini Mungu atakupa watu wa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima uombe ili shetani asiwaingizie mioyo migumu, mioyo ya Farao ambayo itawafanya waweze kuwa na mioyo migumu ya kushindwa kufanya vile ambavyo Mungu amekusudia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tuweze kuweza kuombea hawa watu sahihi. Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 18, neno la Mungu linasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Kumbe mioyo yetu inatakiwa kuwa na macho, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo. Waefeso 1:18. Kwa hiyo macho yetu ya ndani yanatakiwa yatiwe nuru, mwana wa Mungu, kwa sababu kuna vitu vionekanavyo ni vizuri. Ukisoma kwenye kitabu cha Mithali, neno la Mungu linasema kwamba iko njia ionekanayo kuwa nzuri machoni pa mtu, lakini mwisho ni njia za uharibifu. Kwa kuna watu wanaweza wakaja kwako ukawaona kabisa ni wazuri sana, lakini kumbe ni njia za uharibifu ambazo adui ameziandaa kuweza kukuangamiza. Kwa ni vizuri sana uombe, na unapoomba ni nini kinatokea? Unapoomba maombi ya namna hii ni nini huwa kinatokea? Kitu cha kwanza, automatically kuna watu ambao una disconnect nao. Kuna watu ambao wanakuwa wamejiattach na wewe, na unavyoanza kuomba wanajitenga wao wenyewe, usiwalazimishe. Wanajitenga wao wenyewe, yaani unashangaa mtu ghafla amekuchukia, mwache. Lakini unapoanza kuomba pia kuna watu ndani yao Mungu anaweka msukumo. Yaani kuna mtu ulimwambiaga mambo fulani ukamtafuta na nini akakupotezea kabisa. Na utashangaa baada ya kuanza kuomba maombi haya, ghafla msukumo ndani yake unamkumbusha kwa nini hujafanya hichi kitu, kwa nini, kwa nini. Ile ni reminder. Roho Mtakatifu anaanza kushughulika naye, anaanza kushughulika naye, na mwisho wa siku anatekeleza kila alitakiwa kufanya. Hicho ni kitu cha pili maombi haya yanafanya. Lakini kitu cha tatu, maombi haya yanakwenda kuwaandaa watu, kwa sababu kuna mtu ambaye unatakiwa ukutane naye baada ya miaka 10. Wewe umjui yuko wapi mahali hapa. Anaweza akawa anapitia distractions na changamoto nyingi sana, pengine ni za kifamilia, pengine ni za kiofisi, anahitaji nguvu. Unapoomba, Mungu anaachilia ulinzi kwa ajili yake, kwa sababu ya kila alichokibeba kwa ajili yako, kwa sababu hata wewe umebeba kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo Mungu kwa heshima hiyo anakwenda kumtenga na kumtunza mpaka pale atakapoweza kutimiza lile kusudi. Kwa hiyo maombi haya yanamtenga yule mtu na kumfanya awe safe na kumlinda kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini maombi haya, kitu cha nne yanafanya, yanakusaidia wewe kuweza kuendana na majira, kukurejeshea majira yako katika kila majira. Kumbuka Mungu anaenda kwa majira. Kwa hiyo usipoyajua majira yako utakuwa unapishana na majira, mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa hayo machache natamani sana tuingie katika maombi. Wewe unajua ni katika maeneo yapi unawahitaji watu. Watu wa namna gani? Ni kazini kwako, ni kwenye huduma yako, ni kwenye mahusiano yako, ni kwenye masomo yako, unawahitaji watu. Kwa leo hii nenda ukawaombee. Usiombee wale unaowahitaji sasa tu, ombea hata wale ambao unawahitaji baada ya miaka 5, ombea na wale ambao unawahitaji baada ya miaka 10, ombea na wale ambao utawakutana nao baada ya miaka 20. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa dakika hizi mbili tutaenda tutaomba pamoja, na baada ya kuomba pamoja nitakuacha uweze kuendelea na kuomba.
Mtakatifu Mungu, tunasema ni asante kwa ajili ya neema yako ambayo umetukirimia, ambayo umeiachilia katika maisha yetu. Sifa na utukufu na heshima na adhama hatukusi, bali tunakurudishia wewe, mfalme wa amani. Wewe ni Mungu mwaminifu peke yako, hakuna aliye kama wewe. Tunasema ni asante kwa ajili ya heshima kubwa uliyoiachilia katika maisha yetu, sawasawa na kitabu kile cha Isaya sura ya 43 mstari wa 4, unaposema ya kwamba kwa kuwa ulikuwa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nimekutoa, nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya mataifa na kwa ajili ya maisha yako. Jehova, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako. Ninakushukuru kwa ajili ya thamani ambayo umewekeza katika maisha yetu, na tunajua ya hakika ya kwamba thamani unayoizungumzia hapo ni kusudi tulilolibeba. Baba, tunakushukuru kwa namna ulivyotuamini ukatuwekea makusudi mbalimbali, kila mmoja kwa kusudi lake, kila mmoja kwa nafasi yake, kila mmoja kwa wakati wake. Baba, tunakushukuru kwa namna ulituamini na ukatuona ya kwamba tunafaa kuwepo duniani huku unakuja kubadili mambo, unakuja kupindua falme, unakuja kuleta mabadiliko katikati ya maeneo tuliyoko. Mungu, tunasema ni asante kwa ajili ya thamani. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya heshima uliyotupatia, maana ungeweza kuyafanya yote kwa mapenzi yako na ukayatimiza kabisa na malaika wa mbinguni, lakini Mungu ukatufanya kuweza kuwa wa thamani na wa kuheshimiwa mbele ya madhabahu yako. Baba, tunasema ni asante kwa neema yako, asante kwa ajili ya upendo wako. Baba, tunakusihi toba na rehema, mfalme wa amani. Mahala pale tulienenda isivyotakiwa, mahala pale hatukuenenda sawa sawa, Baba, tunakuomba rehema zako. Kuna wakati mwingi ulizungumza na sisi hatukuelewa kwa habari ya maisha na kusudi na mwito uliotuwekea. Ninasogea mbele za macho yako nikiliinua jina lako, nikikusii neema yako isimame pamoja na sisi sasa, katika jina la Yesu. Tunaposimama tukiwaombea watu sahihi, tunaposimama tukiomba kwa ajili ya afya zetu, Jehova Mungu, tunasogea mbele za macho ya kwako tukikushukuru kwa ajili ya watu ambao umeachilia. Lakini tunaomba pia toba. Yamkini kuna watu wengine ambao umeachilia katika maisha yetu, lakini hatujawahi kutambua ya kwamba ni neema yako, ni watu uliowaachilia. Baba, tumewatumia kwa namna ambavyo sivyo stahili. Katika jina la Yesu tunaomba rehema. Yamkini wengine hata tayari wameondoka katika maisha yetu, lakini ilikuwa ni kwa sababu yetu wenyewe, wala si kwa sababu ya kwako. Baba, tunaomba uturehemu. Tunasogea mbele za macho yako tena tukisema sisi peke yetu hatuwezi, kwa maana macho yetu wakati mwingine hayaoni sawa sawa. Lakini Mungu uonaye sirini, uonaye ni nini ambacho tunahitaji na unayefahamu fika ya kile ambacho tunakihitaji. Ninakuomba neema yako izidi kuwa juu yetu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunakusihi Jehova ukatupatia hao watu ambao umewaandika katika kitabu cha Isaya 43 mstari wa 4. Umesema utatoa watu kutoka pande zote, utatoa watu kutoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Mungu, tunawahitaji watu walioko sahihi katikati ya biashara zetu, katikati ya kazi, katikati ya masomo, katikati ya mahusiano. Baba, tunawahitaji watu walio sahihi. Baba, tunawatamka kwa majina yao ambao umekwisha kuandaa na unaowatambua kutoka madhabahu yako ya mbinguni. Baba, tunawainua madhabahuni pako na kuomba ulinzi kwa ajili yao mahala popote walipo, wale ambao umekusudia tuweze kukutana nao mwezi wa pili, wale umekusudia tukutane nao mwaka huu, wale umekusudia tukutane nao miaka 2 ijayo, wengine miaka 5 ijayo, wengine miaka 20 ijayo, lakini umewakusudia. Baba, tunawaweka madhabahuni pako, tunawatenga na tunaweka wakfu kwa ajili ya utumishi wa kwako. Tunawatamka kwa majina yao, yamkini sisi hatuwajui, lakini wewe unawajua hayo majina yao. Tunawainua Jehova mbele ya madhabahu yako katika jina la Yesu. Tunawafunika kwa damu ya Yesu, tunawaombea baraka zako, maana wakifanikiwa wao, wengine wengi watafanikiwa. Baba, tunakusihi ukawafanikishe katika mambo yote, ukawalinde dhidi na hila zote za mwovu ibilisi adui, kwa sababu adui anatafuta kuharibu wao, sio wao tu, bali walioko nyuma yao, katika jina la Yesu. Baba, ninasogea tena nikiomba kwa ajili ya majira. Tunaomba kila majira na Watu sahihi uliowakusudia tukapate waweze kukutana nao katika jina la Yesu. Tunajitenga mbali na kila watu ambao sio sahihi, ambao wametoka katika madhabahu za adui, ambao wanafuatilia maisha ya kwetu, ambao wanatumika kama maagent sisi bila kujua, au hata wao kama wanajua au hawajui. Baba, tunajitenga mbali nao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunakata kila mawasiliano na antena zote za kiroho katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu mfalme amani, kila mahusiano yoyote, yawe ni ya biashara, yawe ni ya namna yoyote ambayo yatapelekea uharibifu, Baba, tunajitenga mbali na mahusiano hayo katika jina la Yesu. Mungu uonaye sirini, Mungu uonaye nia za watu ambao kabla sisi hatujawajua wewe tayari umekwisha kuwajua. Baba, tunakusihi utupe macho ya rohoni, utupe macho ya rohoni, sawa sawa na kitabu cha Danieli sura ya 2 mstari wa 20, pale alipoomba ya kwamba ukatufunulia siri za gizani. Kuna siri ambazo zimefichwa gizani ambazo sisi hatuzioni, Baba, kuhusiana na watu ambao wanatuzunguka. Baba, ninakusihi siri hizo zikawe wazi, na yale yaliyofichwa, yaliyo sirini, yaliyostirika yakapate kufunuliwa, ili ya kwamba tukapate kuelewa nini tutakiwacho kukifanya. Baba, tunakusihi tusienende kama vipofu, ili adui asipate nafasi katika maisha yetu, bali tunaomba macho ya mioyo yetu yatiwe nuru, tukapate kufunguliwa katika jina la Yesu. Kuanzia siku ya leo Baba, tunasimama kinyume na kila watu wote ambao sio sahihi katika maisha yetu, ambao walikuwa wameingia katika maisha ya kwetu. Baba, yamkini ni sisi, ni kwa sababu yetu sisi wenyewe. Baba, tunakusihi kuanzia siku ile ukawaondoshe kila watu ambao sio sahihi katika jina la Yesu. Lakini tunakusihi ukatufunue macho yetu ili tukapate kuona kila jambo kwa ulimwengu wa roho wake katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunasema ni asante, maana wewe ni Mungu mwaminifu sana. Wako wengine ambao tayari majira yao yamekwisha kupita, lakini bado hapo kwenye maisha yetu na tumeng'ang'ana nao. Baba, tunakusihi kwa neema yako, tupe kufahamu majira yako, tupe kuenenda na majira yako. Sisi tunayaombea makusudi yako, makusudi yako yawe ndio yatakayotimia katika kila jambo, yakatukutanishe na watu walioko sahihi, maana sisi wenyewe hatuwezi. Kuna vile tunaona ni vizuri, lakini kumbe ni njia za uovu. Jehova, tunajiachilia mikononi mwako ya kwamba sasa wewe ndiwe ukaweze kuingilia katikati ya maisha ya kwetu, ili hata pale ambapo hatuelewi chochote, Baba, wewe ukapigane hiyo vita ambayo sisi hatuioni. Hata pale ambapo tunaona kila kitu ni kizuri na watu ni wazuri, wewe ukapigane kila vita iliyopo. Asante Baba, maana unaweza. Asante Baba, maana unatosha. Asante Baba, maana utakwenda kutufanya sisi wenyewe kuwa watu sahihi kwa ajili ya wengine kwa utukufu wa jina lako, lakini utaenda kutuwekea watu walioko sahihi kwa ajili ya kusudi lako. Asante Baba, maana wewe unaweza. Asante Baba, maana wewe unatosha. Asante Baba, maana peke yako hakuna aliye kama wewe. Nguvu yako endelee kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo mfalme wa amani, tumeomba tukishukuru, amen.